Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba na hii ni ripoti kutokea mkoani Morogoro ambapo hali ya sintofahamu imezuka kwa wakazi wa kijiji Cha Nguyami kata ya Idibo wilaya ya Gairo mkoa wa Morogoro baada ya kaburi la mwili wa marehemu Rehema Michael mwenye umri wa miaka 35 kukutwa umefukuliwa na kukatwa baadhi ya viungo vya mwili wake ikiwemo kichwa, sehemu za siri na moyo. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Gairo ambaye pia ni mkuu wa wilaya Siriel Nchembe amesema kuwa Rehema alifariki baada ya kugongwa na gari na amezikwa Mei 23 mwaka huu katika kijiji hicho, na muda mchache baadaye watu wasiojulikana walifika katika kaburi hilo na kufukua kisha kuondoa baadhi ya viungo vya mwili wake.
Tunajaribu kuangalia hili tukio lililojitokeza lina maana gani hasa kwenye jamii husika ya kitongoji hichi cha Chamwino, kijiji hichi. Kwa kweli Nguyami mmesikitisha sana. Niwaombe jambo moja, ili serikali ikamilishe uchunguzi na tupate ukweli wa jambo hili, ni lazima kuwe na ushirikiano kutoka kwa wananchi. Sisi tuliotoka wilayani hapa hatuwezi kuwa na majibu wala fununu ya kilichofanyika hapa, lakini nyie wananchi, naomba sana mtoe ushirikiano.
Muda wa saa 8 mchana tuliandaa shughuli za mazishi. Saa 9 kamili tuliweza kushiriki hapa kumzika marehemu. Basi shughuli za taratibu za msiba tulikuwa tumeshazimaliza kabisa, tumezimaliza. Kwa kawaida kimila, mnapozika mmemaliza, asubuhi huwa kunatokea wandugu wanaenda kuangalia mlipozika marehemu kama papo salama. Basi ndugu wa karibu alipofika hapa ndio akakuta shimo, kaburi limefukuliwa, lakini limefukiwa kiasi na kiasi, mchanga mwingine huku kwa kina cha juu kuna kama mita 1, kule juu kuna nusu mita mchanga wake ulivyo.